Na Wizara ya Mazingira na Maji kwa ushirikiano na ile ya Kilimo kaunti ya Trans Nzoia imewapa wakazi wanaoishi karibu na misitu mizinga 200 kufanikisha kilimo cha ufugaji wa nyuki, kuinua mapato yao na pia kusaidia katika utunzi wa mazingira. Mizinga hiyo 200 imelenga kunufaisha wakazi wanaoishi karibu na misitu minane katika kaunti hiyo.
Sawa ama namna gani? Kwa hivyo gava
Alafu leta ingine.
Yesu saidia George Natembeya. Asanteni sana.
Soko ambayo tumekuwa naye ni soko tu ya kuuza rejareja kwa wananchi wa kawaida, lakini kwa wakati huu tungeomba tutafutiwe soko ambayo inaweza kutumpa mapato mazuri wakati tunauza asali yetu.
Asali ni kwa njia nyingine ukulima biashara. Halafu asali tena ni dawa. In fact, ukiwa na dawa ya kienyeji unachemsha, unachanganya, unakunywa ndani ya asali. Asali ni dawa na tena ni biashara. Imefanya wale watu tuna boda mtoni, imefanya tuko tunafanya nini? Tunasonga.
Tunapoendelea kuweka mizinga ya kisasa, ndio tunazidi kupata nini? Asali ya kutosha, na pia vile tunakuja tukiwa wengi, itatulazimu tufanye cooperative.
Take this beehive, keep bees, harvest honey and sell. It will give you an equivalent income and you not have destroyed the forest. Kwa wale wanaishi mitoni na labda wanalima sukuma, labda wanalima cabbages, nyanya na mimea kadha wa kadha, tunasema kwamba badala ya kupanda hizi vitu zote ambazo zinaharibu mazingira, panda miti ambayo inahifadhi maji katika mito na tumia hiyo miti kutengeneza asali.
Na tukisalia kwenye masuala yanayofungamana na kilimo, serikali itawafidia wakulima waliopata hasara kutokana na mvua ya El Nino. Hayo ni kulingana na katibu katika Wizara ya Kilimo Paul Rono. Rono amesema wakazi wanaoishi katika maeneo kame na yenye chemichemi ambao wamepoteza mifugo na mimea yao zaidi ya asilimia 70.